Moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano tarehe 17 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa leo utasikia kwamba Irani imeipa onyo kali Israeli isijaribu kabisa kujibu mashambulizi ambayo iliyafanya weekend iliyopita. Pia kule Ufaransa utasikia taarifa hii ambapo tunaambiwa nchi hiyo inaanzisha operesheni mpya ya kupambana na ghasia Mayotte. Nchini Tanzania tunaambiwa dereva wa basi lililoua wanafunzi 8 katika jiji la Arusha pale amepandishwa kizimbani. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi cha kufanya wewe ni ambatana na mimi uweze kujua mengi ambayo nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, sasa tuanze uchambuzi wetu huu hapa. Tunaanzia kule nchini Irani ambapo tunaambiwa Irani imekumbushia Israeli kwamba ikichukua hatua ya kuishambulia tena Teherani itakuwa tayari kujibu mapigo ndani ya muda wa sekunde chache tu. Jumuiya ya kimataifa nayo imeendelea kutoa kauli za kuiunga mkono Israel. Ndani ya Israeli kwenyewe, ripoti zinasema baraza la mawaziri lenye jukumu la kusimamia vita linajiandaa kukutana kwa mara ya tatu leo hii katika kipindi cha siku 3 katika kikao ambacho kinalenga kutoa maamuzi kuhusu hatua zitakazochukuliwa dhidi ya Iran. Anasema ni kikao ambacho kinafanyika wakati jumuiya ya kimataifa inaishindikiza Israeli kujiepusha kutanua mgogoro katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Mkuu wa kijeshi wa Israeli ametoa ahadi tangu Jumamosi kwamba nchi hiyo lazima itachukua hatua kujibu shambulizi zaidi ya makombora 300, droni pamoja na roketi yaliyofyatuliwa na Irani dhidi ya nchi hiyo. Japo anakuambia hakutoa ufafanuzi wa kitakachofanyika. Pamoja na hayo, jumuiya ya kimataifa kuanzia Washington hadi Paris, kauli zinazotolewa na viongozi zinaonyesha kuiunga mkono Israeli, huku pia ikiomba ijiepushe na vita vipana zaidi. Rais Joe Biden wa Marekani alimwambia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwamba Marekani pamoja na kuwa mshirika wake haitoshiriki katika kushambulia malipizi hayo. Wanasema leo hii Marekani na washirika wake wa Umoja wa Ulaya kwa pamoja wameshikana katika hatua ya kutangaza vikwazo vikali zaidi vya kiuchumi na vya kisiasa dhidi ya Iran kama hatua ya kushawishi Israeli kujiepusha na kulipa kisasi. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen ametahadharisha kwamba wako tayari kutangaza vikwazo zaidi dhidi ya Iran. Ujerumani inakuambia kwamba waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Anna, ambaye baadaye leo hii ataelekea Tel Aviv, ameutolea wito Umoja wa Ulaya kupitisha vikwazo vipya dhidi ya mifumo ya kielektroniki pamoja na teknolojia ya uundaji droni ya Irani, akikumbusha kwamba umoja huo ulikubaliana mwaka jana kupitisha vikwazo hivyo na kwa hiyo sasa ndio wakati sahihi. Wakati huo huo, kamishna mkuu wa haki za kibinadamu na Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa kufanyia juhudi mpya za mataifa yote yenye ushawishi kudhibiti hali mbaya inayoshuhudiwa Gaza na Ukingo wa Magharibi, ambako imeelezwa raia wanakabiliwa na janga kubwa ambalo linapaswa kushughulikiwa mapema. Msemaji wa Turk akifafanua kuhusu mazingira yanayojitokeza Ukingo wa Magharibi amesema vurugu katika eneo hilo ni suala linaloibua wasiwasi mkubwa sana. Israeli inatuhumiwa kuendelea kuzuia uingizaji wa usambazaji wa misaada katika ukanda wa Gaza na kukiuka sheria za kimataifa. Wakati hayo yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Israeli inadai Irani iwekewe vikwazo dhidi ya mpango wake wa makombora, huku kila mmoja akisubiri kuona jinsi Israeli inavyoijibu kijeshi Irani, nayo inachukua hatua kidiplomasia. Israeli inaonekana kutengwa kidogo, kwani angalizo sasa limepungua sana kwa Gaza, na watakuwa na matumaini ya kufaidika na hili kuweka shinikizo la kimataifa kwa Irani. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli amesema ameziandikia barua nchi 32 akitaka Irani iwekewe vikwazo zaidi. Msululu wa vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya mpango wa makombora ya Irani uliishia Oktoba mwaka jana kwa sababu vilihusishwa na mapatano Mapana zaidi kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani. Nchi zikiwemo Marekani, Uingereza, EU tayari zimedumisha vikwazo vya kuongeza vingine vipya. Waziri wa mambo ya nje ya Israeli pia alitoa wito kwa jeshi la ulinzi la Irani kutangaza kuwa ni shirika la kigaidi. Marekani tayari imefanya hivyo, lakini Uingereza bado. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Tunachambua matangazo haya hapo kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa tuelekee kule nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba wizara ya Ufaransa inayoshughulika na majimbo ya nje ya nchi hiyo imesema operation mpya dhidi ya ukosefu wa usalama, uhamiaji haramu na makazi yasiyo na usafi ilizinduliwa siku ya jana Jumanne katika kisiwa chake kilichopo katika bahari ya Hindi. Operesheni hiyo mpya katika kisiwa hicho cha Mayotte imekuja mwaka mmoja tu baada ya kuanza operesheni ya kwanza iliyopewa jina la Wuambushu. Wanasema baadhi ya maafisa wa vikosi maalum vya polisi na kupambana na ghasia pamoja na polisi 1700 lazima wahusishwe katika operesheni hiyo inayojulikana kama Mayotte, ambayo ni lazima idumu kwa wiki 11. Waziri wa Ufaransa anayeshughulikia na majimbo ya ng'ambo alitangaza operesheni hiyo itaanza kwa ajili ya kurejesha utawala wa kisheria huko Mayotte. Operesheni hii mpya ya kijeshi na polisi ina lengo la kupambana na ukosefu wa usalama, uhamiaji haramu na makazi duni, ikiwa ni mwaka mmoja baada ya kuanza operesheni ya awali inayoitwa Wuambushu. Tukitoka nchini Ufaransa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba mgomo wa madaktari nchini Kenya umechukua sura mpya baada ya magavana kutishia kuwachukulia hatua za sheria ya ajira. Wanasema huku tume ya haki za kibinadamu ikitoa wito madaktari kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Wakimiminika barabarani jijini Nairobi, madaktari pamoja na matibabu waliandamana mguu mosi mguu pili hadi katika ofisi ya barabara ya magavana. Madaktari hao wametoa ilani ya kuandamana kila Jumanne hadi pale kilio chao kitakaposikilizwa. Kwenye kikao maalum cha baraza la magavana, mwenyekiti wa gavana Anne Waiguru amebainisha kuwa ijapokuwa madaktari wana haki ya kugoma, kama waajiri wao hawana budi kufikia mwafaka. Gavana Waiguru anasisitiza kuwa kama kwa waajiri wa madaktari wa hospitali za umma wanalalamika kuchukua hatua zinazoendana na sheria za ajira ili kuwanusuru wagonjwa. Ifahamike kuwa mahakama inasubiri kutoa mwelekeo tarehe 17 Aprili baada ya kuwapa wadau wiki mbili za ziada kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Kwa upande wake, waziri wa afya wa Kenya Suzani anasisitiza kuwa wanafanya kila lililo ndani ya uwezo wao kufikia mwafaka. Kauli hizo zinaungwa mkono na mbunge wa Kiharu Nyoro anayewarai madaktari kurejea kazini wakati suluhu inasakwa. Yote hayo yakiendelea, Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu inatoa wito wa kusitisha vitisho kwa madaktari wanaogoma na kuirai serikali kukaa nao kwenye meza ya mazungumzo. Wizara ya Afya ya Kenya imependekeza madaktari wanafunzi kupewa shilingi 70,000 za Kenya wanapoona ujuzi wao kwenye hospitali za umma. Mpango huo utaigharimu serikali shilingi bilioni 2.4. Hata hivyo, daktari mwenyewe kupitia chama cha KMPUD wanadai walipe shilingi 200,000 za Kenya, kiasi ambacho ni maradufu ya kile kinachopangwa na serikali. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba dereva wa basi la shule ya msingi Ghati lililokuwa limebeba wanafunzi 8 baada ya kusombwa na maji katika jiji la Arusha amepandishwa kizimbani akikabiliwa na mashtaka 8 ikiwamo la kuua bila kukusudia. Dereva huyo ambaye anafahamika kwa jina la Lukman Hemedi amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arusha siku ya jana mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Arusha. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 30 itapokuja tena kwa ajili ya kutajwa baada ya mawakili wawili wa upande wa jamhuri wakiongozwa na Amina Kiamba kusema upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Hata hivyo, wakili hao Wamepinga mshtakiwa asipatiwe dhamana kwa madai kuwa usalama wake uko mashakani kwa sababu bado watu wana hasira naye. Awali hakimu alipokuwa akiahirisha kesi hiyo alisema dhamana iko wazi kwa mshtakiwa. Hakimu Mamento alimuuliza mshtakiwa kama anaridhia pingamizi hilo, alikubali na kupelekwa gerezani katika gereza la Kisongo hadi Aprili 30. Ajali hiyo ilitokea Aprili 12, 2024 majira ya saa 12 asubuhi baada ya gari hilo aina ya Toyota Hiace namba T 496 EFK lilikuwa linaendeshwa na Hemedi likiwa na watu 13 kutumbukia kwenye korongo na kusababisha wanafunzi hao kufariki baada ya kusombwa na maji. Katika ajali hiyo watu watano waliokolewa wakiwa hai akiwemo mshtakiwa, mwalimu, mwangalizi wa watoto na wanafunzi watatu. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa leo moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, na ulikuwa unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.